Foby aliweza pia kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema lebo nyingi za Bongo unaingia ukiwa msafi, unatoka ukiwa mchafu. Mifano ipo, ndio maana mimi niliamwaga kujipambania tu, hata kama safari ni ndefu yenye milima na makorongo kiasi gani, ila unafika ukiwa na uhuru na amani. Kama unaweza kujipambania, jipambanie. Mungu hajawahi kuwa na upande.
Upande.
You understand? Sasa baada ya kuipata hii taarifa ambayo ameweza kuisema ama ameweza kuiandika kuitwa Foby, na utafahamu pia Foby katika upande mzima wa game, yeye hayupo katika upande mzima wa record label yoyote ile.
Yes.
You understand?
Yeah.
Sasa Foby pengine kwa upande wake kuna lebo ambayo imeshawahi kumuhitaji na mwisho wa siku akaanza kusema hapana kabisa, mimi siwezi nikaingia kwenye lebo kwa wakati huu kwa sababu moja mbili tatu.
Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata na lebo nyingi mno unazozijua wewe, lakini kutokana na malengo yangu mwenyewe ambayo nilijiwekea tangu mwaka 2016 niliwahi kuambia watu kina C9 pale studio, lakini hata mama yangu niliwahi kumwambia, kwa sababu nilikuwa naona maugomvi kama haya mengi yanatokea. Yani hamna mtu anatoka kwenye lebo kwa usafi, yani kila mtu anatoka kwa uchafu, lakini anapoingia anaingia kwa usafi. Kwa hiyo nikasema mimi bana, mnikumue, mnanikumbusha, sitaki kusainiwa na lebo yoyote mpaka natimiza ndoto yangu, kwa sababu ukiangalia lebo ziko chache kuliko wasanii, umeelewa? Wasanii wako wengi sana. Je, wote watasainiwa kwenye lebo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. So wakati mwingine tunatakiwa tujipambanie sisi wenyewe mpaka tufike sehemu. Tena siku hizi kuna huu utandawazi, social networks zimekuwa, kuna ma TikTok, kuna nini, tujipambanie. Yani wewe tengeneza ma content yako, kama unataka kuwa mkubwa tengeneza content. Ikikataa ya kwanza itakubali ya pili, ikikataa ya pili itakubali ya tatu, hata ya 10 huko itakubali tu, na utajisimamia, mambo yataenda fresh, umeona? Kwa hiyo haya mambo haya sisemi kwamba lebo labda ndo zinafanya vibaya sana, hapana. Zinawapa watu fame, watu wanafanikiwa, lakini tu mara nyingi mafanikio yanakuwa mwishoni, unaona? Yani unakuta mtu mpaka kuja kufanikiwa labda ametoka kwenye lebo ndo afanikiwe, ama akitoka anakufa moja kwa moja, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo makini sana.
Oh man, tumekuelewa Foby. So kwa upande wako katika maisha yako yote, yani haitakaa uje kuwa sign na lebo yoyote?
Mimi niliwahi kusema kama lebo tutatengeneza mkataba ambao tutakaa mezani, yani kuna vipengele ambavyo labda mimi sivipendi, alafu na wao kweli wanavitoa, nikasema mimi kweli naweza kufanyaje, naweza nika sign. Lakini kwa hapa nilipofikia bro, yani sidhani kama nahitaji lebo. Natamani sana kwenda mwenyewe, kwa sababu hamna kitu natamani kama kuja kuandika kitabu, umenielewa, cha inspiration, umeelewa, ambacho wasanii wengi sana watajifunza kupitia hicho kipaji, kutokana na maisha ambayo mimi nimepitia. Mimi ni mwanamuziki ambaye nilikuwa sitegemei pesa, sina pesa, lakini niliwekeza kwenye akili, niliwekeza kwenye melody, niliwekeza kwenye uandishi, niliwekeza kwenye nidhamu, kwenye uvumilivu na kujituma. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi nimewekeza. Kwa hiyo ukimtaja Foby, taswira yake vinakuja hivyo vitu. Hautokuja kusikia Foby amegombana sijui na nani au amefanya hivi, umeelewa? Yaani kwa sababu sina nguvu ya upande wa pili kwamba nionge mahela nifanye nini, hapana. Mimi nilikuwa nategemea kufanya vitu vizuri ili mziki wangu uweze kuondoka, na kweli nimefanikiwa, miziki inaondoka, umenielewa? Kwa hiyo bila maugomvi na watu, na sasa hivi nimeajiri mimi management yangu mwenyewe ambao nawalipa mimi mwenyewe kutokana na kazi ambazo tunazifanya, umeelewa? Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Alright, bwana Foby ni msanii na kwa upande mwingine basi huo unafahamu kwa sababu uko ndani ya mchezo, unafahamu vile ambavyo huwa vinaendelea katika upande mzima wa game nzima. Unahisi katika upande mzima wa hizi record label ni kitu gani ambacho hasa huwa kinaleta mizozo?
Ni mikataba, umeona, mikataba mzee wangu, umeelewa? Yani mikataba, yani ndio shida. Wasanii hatusaini mikataba. Ukiambiwa tu utakula, utalala, utavaa, wewe unakimbilia tu, pale nitaenda kuwa star sasa hivi, nitaenda kuwa nini, umeelewa? Bila kufikiria mbele. Kwa hiyo kuna zile pages zinaweza zikawa 10, 9. Wewe zile uzisomi, unaenda tu kwenye kusaini pale, na ndo haya yanayokuja kutokea baada ya mtu kutaka kutoka ama mtu kutaka kuachwa. Unaona, yanatokea mambo kibao. Kwa sababu jiulize, mbona wasanii wanapokuwa wanakaribishwa kunakuwa na mapati yanaandaliwa? Kwa nini wanapokuwa wanaondoka hakuna pati, wanaenda kumalizia BASATA? Umeona? Kwa hiyo ni kitu kibaya sana.
Do.
Hatari sana Foby. So kuna namna fulani hivi wasanii hawasomi mikataba mpaka kuielewa, ama lugha nayo pia inakuwa ni kipengele.
Of course ndio maana kuna wanasheria na kuna watu mbalimbali. Yaani sisi tunaonaga kama kuchelewa au tunaonaga ile hela ya kumpa mwanasheria ama mwanasheria naye kuchukua asilimia yake, unaona hii nayo nini? Lakini ni vitu muhimu sana. Umeona watu tunakimbilia kwenye kusaini bila kusoma mikataba vizuri. Unaelewa? Yaani mimi nikwambie ukweli, mkataba hata watu wanasemaga oh lugha, hapana, hata ikiandikwa kwa Kiswahili. Umeelewa? Mkataba unaweza ukaandikwa kwa Kiswahili lakini usomi wala nini, yani unaenda tu kukimbilia kwenye kusaini. Umeona, unakuwa una roho ngumu ile kwamba bana huu mkataba ngoja ni usome kwanza, kwa sababu kama lebo imekuja na wote mkaa mezani mnakubaliana kutaka kusaini, tayari wameona impact na wewe kwako. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kubadilisha, just change it, unaona. Kwa hiyo hivyo yani.
Okay. Yes, na vile vile kwa jinsi ambavyo unavyoona thamani ya mkataba wa IBRAH, of course ndo issue ambayo inaendelea kwa hivi sasa, ni bilioni 1. So jamaa na value hiyo ya kutoa bilioni 1.
Tunatakiwa tujiulize hivyo vitu kwamba huyo mtu mwenyewe hata ukiunganisha kama zake kuchukuliwa na Konde bilioni 1 inafika. Umeona, ndo kitu cha kujiuliza kwanza pia. Lakini huko mimi sitaki kuingilia. Mimi kikubwa nasema tu ni kwamba watu wanatakiwa wenyewe, yani sisi wasanii wenyewe tuwe makini. Yani sisi wasanii wenyewe ndo ambao tunajifunga wakati mwingine. Ukiambiwa utakula, utalala, utavaa, unaenda kusaini, tuache hizo habari. Yani sisi kweli tunapitia maisha magumu, shida na nini, lakini tukaze kwenye mambo kama kwa siku ya mambo hayaeleweki.
Bwana, mikazo inahitajika kuendelea, si ndio? Sasa Foby, tunafahamu kwamba sasa hivi katika upande wa game wewe unaendelea na momenti zako mwenyewe, na pengine mwisho wa siku tutegemee na wewe utakuja kuwa na record label yako ambayo utakuwa pia na vijana wako pale ambao unawasimamia.
Of course mimi nitakuwa na record label, lakini nikwambie ukweli, record label yangu mimi itakuwa ya tofauti kabisa. Unajua mimi napendaga kuwa na creativity, si unanielewa? Vitu vyangu vyote navifanya in a creative way, umenielewa? Kwa hiyo watu watashuhudia aina yangu ya lebo ambavyo itakuwa, jina la lebo lenyewe, umenielewa, na kila kitu ambacho kitakuja kutokea, na sitosahaulika milele kwenye ulimwengu wa muziki.
Tukupe gepu la muda gani kuweza kukamilisha hayo?
Siwezi kusema, lakini tu tuombe Mungu.
Oh, hawezi kusema.
Kuna namna fulani hivi kashindilia sana eh?
Yes.
Masuala ya ubunifu, sema Foby, tusikilizie, sio kinyonge.